Sawa, hiyo tulikuwa tuko upande wa Morogoro ambao jambo lishaisha kama vile wahenga.
Morogoro.
Yes, Morogoro.
Morogoro Tanzania, mji kasoro bahari.
Yes. Wahenga linena anasema kwamba yalopita si ndwele, tugange yajayo. Kwenye kuganga yajayo, na ndio maana hapa tuko Tanga, jiji la raha, mahaba yalipozaliwa. Tunakwenda sasa kuzungumzia wagosi wa kaya, ulishatupa vionjo hapo, wakimkaribisha Simba Sports Club ambaye ametoka kujeruhiwa. Na wewe ndio mtangazaji kule, bila shaka ulikuwa unaenda unaona, unaenda unarudi.
Yaani bado ninao Simba.
Bado unao Simba na uko na wagosi wa kaya Coastal Union.
Safari hii mechi ya tatu mfululizo.
Mechi ya tatu
Mfululizo naenda kutangaza Simba Sports. Nimeona wananchi wamechachamaa.
Nataka na wao watangazie.
Baki huko huko. Mwambia baki huko huko. So umeamua kuchagua. Sasa ni kama vile mimi najipangia. Kumbe mimi napangiwa kwamba bwana, this week ratiba yako ni 1 2 3. Kama nyakati mechi za Yanga mfululizo inatokea tu kwenye ratiba, lakini kama hii ni cycle, umetoka Morogoro, crew ile ile ya Morogoro ndio inayokuja kufanya mechi Tanga. Kwa hiyo sasa wewe useme, uweze ukasema wewe unarudi Dar es Salaam, utamalizia na hii. Kwa mfano nikimaliza mechi ya Mkwakwani Jumamosi hii, maana yake Jumapili Mungu akitujalia uzima narudi Dar es Salaam. Kama ofisi tanipangia mechi ya Yanga ambazo zinakuja hapa, nitakwenda. Nisipopangiwa siwezi kwenda. Kwa sababu angalia, huwezi ukatangaza kama hujapangiwa. Huamui wewe, mimi nani niamue bwana? Au vipi? Kwa hiyo mechi ya Jumamosi hii kati ya Mnyama na Coastal itakuwa ni mechi nzuri.
Nani?
Nimewasikia Simba Ahmed Ali anasema Coastal ni wagumu vibaya mno. Sio vibaya mno, kaiweka hiyo.
Vibaya mno, kaiweka hiyo.
Wanauma ni umeona? Na watu wakamba, naona adabu imekuingia sasa, umekuwa mpole. Na baada ya mechi walikuwa wakambia, kumbe unaongea taratibu. Umeona? Kwa hiyo amekiri kwamba itakuwa ni mechi ngumu. Lakini pia kwenye press conference ya kabla ya mechi namsikia Veron Selemani Matola akisema ni mechi ngumu na Coastal wanapocheza nyumbani ni wagumu na wamekuwa kwenye kiwango bora. Wametoka kutoka sare Chamazi, not a joke. Chamazi pale ambapo watu wanachezea 5-4, wamemkaza Azam katokea nyuma kachomoa yeye ujue pale. Umeona moto unaenda namna hiyo. Kwa hiyo wagosi wakaya hapa ni pagumu, lakini wakati mwingine wana bahati mbaya wanafungwa na Simba mara nyingi sana na hapa Mkwakwani. Lakini this time around nafikiri itakuwa ni mechi nyingine nzuri kwa sababu Coastal wamechangamka na wanacheza vizuri. Hata kocha wao Uma is very good coach. Na nimemsikia akisema atajaribu kupambana na Simba na amewapongeza Simba, ni fair play, fantastic coach, na nadhani itakuwa ni mechi nzuri ya kuitangaza kesho, na uzuri iko magharibi, jua linazama. Umeona 12 ile jioni magharibi, kaskazini mashariki mwa Tanzania, jiji la Tanga, ile jioni jua linazama, wanaume 22 uwanjani, Mwamba Umalila nyuma ya mic kwenye commentary booth. Nadhani itakuwa ni mechi nzuri ambayo mambo yatakuwa mwemwere mwemwere. Sasa Simba atashinda, lakini yakifungwa magoli itakuwa ni maridadi kabisa. Sijui watapita wapi Simba, watapita wapi Coastal Union.
Sawa, wakati semaji anasema kwamba Coastal Union ni mechi, itakuwa ni mechi ngumu mno. Tumepata bahati pia kuzungumza na msemaji wao Abbas El Sabri.
Abbas El Sabri.
Yule ni
Unaona anasema nataka mimi nafuatilia. Anasema Abbas Sabri anasema tutawaonesha mpira wa mdomoni na mpira wa miguuni. Kwamba tutaonyesha mpira sio mdomoni, mpira ni kwa Simba mpira wao ni wa mdomoni.
Tofauti ya Tantarila na mpira mguuni.
Kwa hiyo Simba mpira wao mdomoni ndio wanachojaribu kusema Abbas El Sabri, na wao mguuni.
Abbas. Na akasema kwamba wanataka wapige kwenye mshono. Simba sasa wametoka kwenye maumivu na Prisons.
Ndio nataka kupiga kwenye mshono.
Kwa hiyo pale pale. Na sasa katika wakati ambao wanakwenda kuwapiga kwenye mshono, Abbas El Sabri amewaomba sana Simba kwamba wachezaji wao wote wale mastaa wawepo ndani, wasiwe na visingizio.
Hataki rotation. Coastal wanataka muziki wote.
Akasema wawepo, Booster yote iwepo.
Kwa maana hiyo Abbas El Sabri sasa sijui Nyanda atakuwa nani? Nyanda anaweza kadaka Ayub Lakred. Simba imekuwa ikibadilisha magolikipa. Nadhani Aisha anaweza kaanzia nje kesho.
Hata ikitokea mwalimu akamwamini akaanza yeye pia.
Kaanza it's okay, lakini Simba amekuwa akibadilisha, anacheza huyu anatoka huyu. Umeona kwa mfano Jwaneng kacheza Lakred. Au vipi? Alafu Morogoro Aishi. Unaweza ukashangaa kesho Lakred au Ali Salim, lakini I think anaweza kuwa ni Ayuba Ahmed Bwanet Ayuba Lakred Ayuba. Haya. Kwa hiyo nataka mziki wote. Ayubu labda Shomari, Mohamed Hussein, Kennedy. Maana Inonga hayupo sasa. Malone. Anataka muone Babakar Sal. Anataka muone Fabrice. Line ya juu anataka kumuona Kibu Dennis, anataka kumuona Saido Ntibazonkiza, anataka kumuona kushoto Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, anataka kumuona Pa Omar Jobe. Au ataanza Fred. Lakini unaona watu wamebeba mapanga, Simba wabeba mapanga.
Bwana kwa Fredi hivi uliona ile mpaka tunasema kwamba eti yani Fredi ni bora tungecheza pungufu kweli jamani.
Wamecheza bora. Nimemuona huyo bwana anasema
Ina maana kwamba Fredi hakuna alichokifanya Mpenja wakati tunatangaza.
yule Fredi bora Simba tungecheza 10 tu wapungufu. Ni maneno ya hasira, wameshapigwa rungu mbili. Kuna siku hata wazima mdomo anaweza kufanya vitu vikubwa. Football ni swala la muda tu, muda mwingine. Muda mwingine anachelewa kupick, kukop mazingira, lakini mchezaji mzuri kwa huko Zambia alikuwa anafaa wafunga magoli, labda hanapata gari litawaka na, lakini kwenye mpira inaweza katokea lisiwake pia, yote mawili yanaweza katokea. Kwa hiyo Sabri anaitaka Simba full. Nafikiri itakuwa patashika nguo kuchanika, kwa sababu hizi timu kubwa hizi duniani, sio Tanzania tu, huwa ni ngumu sana kupoteza michezo mfululizo. Yaani inatokea mara chache sana kwamba unaweza kumfunga leo na kesho. Yaani kwa mfano Yanga umfunge leo alafu kesho afungwe tena, kesho kutwa afungwe, is very difficult. Ni ngumu mno. Mara nyingi anaweza kapoteza hii mechi, kuja kupoteza tena inachukua muda mrefu. Wewe fikiria kwa mfano Young Africans. Mara ya mwisho anapoteza mechi ilikuwa na Ihefu Sports Club. Baada ya hapo hawajapoteza mechi tena. Kwa hiyo inaweza ikawachukua muda sana kupoteza. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wamecheza labda mechi 15 wakapoteza mechi moja, wakacheza labda mechi 12 wakashinda, wakadraw labda hapa katikati. Kwa hiyo timu kubwa huwa hazipotezi mfululizo mfululizo. Kwa hiyo El Sabri aingie kwa tahadhari. Mnyama anaweza kaja kanyanyuka hapa na watu wakasahau shida za Morogoro. Na ndivyo football ilivyo. Yule aliyesema Fred hafai, labda kaja hapa kapiga mbili Fred. Yule mfuate atakwambia
Bonge moja la striker.
Fred Ronaldo mtupu. Huyu ndo Fred unayemjua. Yaani hao ndo mashabiki, ni haki yao kukasirika kwa sababu kazi yao ni kuenjoy. Wewe unataka wafurahi tu. Kwa hiyo muda mwingine usiwazingatie sana maoni yao wakiwa wamefungwa. Mtu anaweza kaambia yule Benchikha naye sio kocha bwana. Mtu anaweza kaibuka kaambia yule Ahmed naye anatufungisha tu.
Wanasema nataka kamyeyushe semaji.
Ana maneno tu. Sio kumbuka ya akaambia na huyu Ahmed Ally sije Mbagala. Tutampiga na mawe.
Sasa huku Morogoro walisema kwamba watamuendea kwa mizimu kwa sababu kazidi kuwasifia wachezaji, alafu akiona uwanjani hamna jambo. Kwa hiyo wataenda kwa mizimu wakamyeyushe bwana semaji.
Sasa subiri Simba washinde, awasifie. Ah, semaji tunalo bwana. Yaani hakuna semaji kama hili Simba, kwa kweli Mungu mweke sana. Hao ndo mashabiki. Wanabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo mimi huwa sishangai, lakini itakuwa ni mechi nzuri. Coastal they have to be very careful, lakini Simba nao wanatakiwa kuwa very careful kwa sababu kwenye football ukileta mchezo kidogo wanapita na wewe kama kipanga chali.
Sawa, huko madhubuti kutangaza hiyo game.
Mimi niko sawa sawa na mimi naunguruma. Unajua mimi nikwambie, Malkia Mzungu Jeni Kishai, mtoto wa Singida Mnyaturwe,
Na Tanga, Miramba na Tanga, niko nyumbani hapa.
Miramba na Tanga, na huku kama ni wa Tanga manake basi shemeji yuko vizuri, anajifaidia mambo mazuri.
Sijua.
Na Tanga ni kwema, Tanga ni kwema.
Wewe tena.
Mimi niko sawa sawa na sina wasiwasi. Nilikaa nje kidogo, kwa hiyo unaanza kidogo kidogo. Unajua kutangaza ni kama pia kucheza mpira. Ukikaa nje ya mic wewe unajua, ukikaa likizo muda mrefu sana ukirudi unahisi kama ulimi muda mwingine unakuwa mzito mzito, kwa sababu unavyotangaza zaidi ndivyo rhythm inapatikana, mtiririko unakuwepo ni na nini. Kwa hiyo unaanza, kuna muda unaweza ukateleza. Unajua kutangaza hakuna script in live. Unaweza ukakosea, lakini nikaa ni bahati mbaya. Kwa mfano juzi was very bad. Wakati nataka niseme Aishi Nikataka kusema Aisha, ikanitoka, nikaiminya ile, nikaiminya hivi,
Umezuia sana.
nikamwambia Aisha, nikaikata, Mungu wangu, ikanijia akilini, nikaikata, nikarudia Aishi. Lakini watu wamechukua wakaambia, naona umesema Aisha, ndo story yao.
Kuna ambao wengine walishaelewa.
Na Bongo wanataka kukosea, ukikosea ndo raha. Wabongo waangalie umepatia nini,
Ukipatia hawana shida na wewe. Yaani hawana muda kabisa.
ukikosea ndo story. Na sisi tunapenda mtu akosee tufurahi. Kwa hiyo ukikosea, hakuna mwanadamu yuko kamili 100%. Hakuna mtu anaweza akazungumza dakika 90 na zaidi live asikosee. Hayupo mtu. Lazima kuna mahala utateleza. Bahati nzuri ukiteleza ukasahihisha, that's perfect. Kwa mfano, wakati wa dakika moja ya ukimya Morogoro, mimi nikasema ni dakika moja ya kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa pili wa Tanzania, Alhaji Ali Hussein Mwinyi, badala Hassan Mwinyi. Nikasema Hussein, Hussein mtoto wa mzee Mwinyi hayati. Umeelewa? Lakini wewe katika hali ya kawaida, mimi simfahamu hayati Ali Hassan Mwinyi,
Unamfahamu ila umesahau.
lakini nikaweka jina la Hussein baadaye Hassan. Nilivyokuja kurudi baada ya dakika kuisha, nikasema kumradhi, ni kifo cha Alhaji Ali Hassan Mwinyi na sio Hussein, jina ambalo niliweka katikati, Hussein mtoto wake rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Umeelewa? Kwa hiyo nikawa nimekosea, lakini nikasahihisha. Lakini mwingine akamwambia, mshenzi wewe, umeona
Huna unaolijua.
unasema Hussein hajui, amekosea bwana. Mtu anakutumia umechapia na emoji za kucheka, umechapia anafurahi ulivyokosea.
Na yeye ana enjoy.
Huyo ndo binadamu. Umeona, haangalii mazuri. Unaweza ukafanya mazuri 199 ukakosea moja kati ya 100. Yaani kuna vitu 100 umefanya, 99 ni sahihi, ukakosea kimoja. Upo mwalimu wangu mmoja, kuna siku akaweka hesabu kama 10 pale. 1 jumlisha 1 2, sijui 2 jumlisha 2 4, 3 jumlisha 3, kama 10 hivi. Alafu ya mwisho ikawa ni 10 sijui jumlisha 10, akaweka 21. Kwa katika hesabu zote zile 10, 9 ni sahihi, moja ndo kakosea, na amekosea makusudi. Watu wakaanza kucheka chini chini kakosea mwalimu, vicheko vile. Kumbe yeye amejua. Akamwambia, unajua kwa nini mnacheka? 10 jumlisha 10 ni ngapi? 20. Nimeandika ngapi? Katika hizi hesabu nimekosea ngapi? Akamwambia moja mwalimu. Akaambia sasa ndo hao, huyo ndo binadamu. Unapatia 9 kati ya 10, moja hilo ndo topic yake. Kwa hiyo bongo ukikosea katika mambo moja kati ya 10, lile kosa lako ndo wanalifurahia. Na sisi tunafurahia mtu akose. Sisi tunatangaza live, no script, hatusomi. Unazungumza mdomo na akili,
Kwa sababu hujui kinachokwenda kutokea huko.
mdomo na unaona picha, unatakiwa utengeneze maneno usimulie. Sasa dakika 90 na zaidi uwe perfect 100%, huwezi kuwa binadamu. Kwa hiyo muda mwingine lakini siku zinavyozidi kwenda unajisahihisha, utakosea na kesho. Kukosea ni ibada, ndo ukamilifu wa mwanadamu. Yaani ukikosea manake wewe unatukuza uumbaji wa Mungu. Umeona? Mtu asiyokosea ni mtu mmoja peke yake, ni Allah, ni Mwenyezi Mungu ndo hakosei. Sio bwana eh? Ndio maana hata akimchukua ndugu yako taumia, ameua, Mungu umemchukua baba yangu, lakini mwishoni utaambia Mungu utabaki kuwa Mungu, na kazi ya Mungu haina, Mungu hana makosa, lakini binadamu yeyote atakosea. Juzi juzi hapa waziri mkuu akawa anazungumza kitu fulani hivi, kuna neno akalikosea, watu walicheka sana pale. Waziri mkuu, kuna mahala rais anakosea kuzungumza, anachapia bungeni, wabunge wanachapia, msikitini mashehe wanachapia, sio? Unaona, ndio maana kuna neno kumradhi. Umeona, niwe radhi kwa kukosea ili inatusaisha. Badala ya kusema kishayo akasema kishayo. Je, ni kishayo? Aya, kaambia kumradhi ni jeni kishayo. Na muda mwingine unaweza ukaona huyu ni kichwana, kaja mchezaji mwingine Ukamtaja mtu au ukasema Chama. Ni kwa mfano Jwaneng Galaxy na Simba, Simba na Jwaneng anafunga goli pa Omar Jobe kichwani, kaja Chama nikai twist pale pa Omar Jobe, kwa sababu Chama akapiga pasi upande wa kibi kwa cross, akaenda akapiga nini pale haraka haraka ile pale, nikaingiza mchezaji mwingine. Na kuna siku amefunga Kibwana Shomari, mimi nikasema Dickson Job, na anaipa anaingia Dickson Job, Job Dickson, picha inakuja ni Kibwana. Anaweza akafunga mwingine ukaambia huyu mwingine. Kwa hiyo binadamu akina Peter Drury wanakosea, akina John Champion wanakosea. Hakuna mwanadamu asiyokosea. Kwa hiyo kesho niko vizuri. Muhimu ni kwamba swali lako la msingi, niko sawa. Mwamba anakuwaje hayuko sawa bwana. Niko vizuri na hakuna mbambamba.
Semaje?
Hii ni Simba anagonga na meza.
Sawa, Mpenja, tupe maoni yako ama mtazamo wako. Wauaji wa Kusini Namungo Football Club wanakwenda kuwaalika wananchi Yanga Sports Club kule Ruangwa, katika uwanja wa Majaliwa. Mtazamo wako ukoje?
Itakuwa mechi nzuri na itakuwa mechi yenye ushindani mkubwa kwa sababu Namungo hawajawa bora sana msimu huu, wanapata wakati mgumu. Wamekuwa na mabadiliko hapa na pale ya wachezaji, baadhi yao wameondoka, lakini wameongeza wengine dirisha dogo. Kocha Mwinyi Zahera Papa yupo kule akisaidiwa na Shadrack John Nsajigwa, mchezaji wa zamani wa Yanga na nahodha wa timu ya taifa na Yanga pia, na kocha Mwinyi Zahera pia ni kocha wa Yanga wa zamani, ingawa ni Yanga ya bakuli, sio kama Yanga sasa hivi. Lakini haiondoi ukweli kwamba ni wapinzani wazuri uwanjani na uwanja wanaotumia wa Majaliwa ni mzuri, ni artificial. Kwa hiyo boli inatembea, mpira unapigwa. Kwa hiyo nategemea utakuwa mchezo mzuri sana na Yanga watakuwa comfortable kucheza mpira wao. Yanga wako vizuri sana kwenye ball possession, wako vizuri sana kwenye kuattack, wako vizuri sana kwenye pressing. Naongea kama kocha, kumbe mtu wa umalila tu. Wanakaba sana, wakabia sana juu, wanavuruga vuruga wapinzani na wana quality kubwa kwenye kosi. Ubora ni mkubwa sana. Kwa hiyo ukinipa asilimia za kushinda, to me asilimia 60 nawapa Yanga kwamba wanaweza akashinda hii mechi kutokana na ubora waliokuwa nao na mwendelezo mzuri walikuwa nao. Lakini 40% naweza nikatoa kwa Namungo kwamba wana asilimia 40 pengine za kushinda, lakini kwangu mimi sioni Yanga akienda kuangusha point 3 kwenye mchezo huu. Pengine akifanya vibaya labda ni sare, lakini sioni Yanga akipoteza mechi hii kwa ubora walikuwa nao na mwendelezo wa kikosi chao. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri na uzuri pia na mtangazaji mzuri sana Ghalib Mzinga, Kilwa Finest, yuko kwao huko, yule mtu wa Kilwa. Kwa hiyo wananchi watafurahi, na nimeona comments za wananchi wengi wanasema wana bahati na Mzinga na wanataka Mzinga aendelee kuwa nao, na bahati nzuri na yeye ratiba umemwangukia. Umeona kasheshe inapokuja Ghalib Mzinga kile kija Yanga anapangiwa yeye, anapata yeye mara nyingi hapa katikati. Unaona inavyotokea Simba.
Mpenja.
Mimi sikuwa natangaza sana.
Kipindi cha nyuma.
Sasa kinachotokea ratiba huwa inakuwa hivyo. Inajikuta tu kuna muda kuna timu fulani zinakuangukia hivyo kwenye roster ile ya kazi. Kwa hiyo Mzinga wananchi wanafurahia, wanasema na bahati nao, na nimeona wanamwambia sasa wewe baki huko huko, hatukutaki na sisi tuna Mzinga wetu. Kwanza wewe umezeeka, una lolote tena. Wewe hamna lolote bwana, hujui hata kutangaza. Mimi nafurahi na. Nikiona mi watu wanasema sijui kutangaza, sina lolote, halafu wanawasifu vijana ambao wamekuwa vizuri na mimi wameanza na waona, yani kwangu ni burudani. Mimi nafurahi sana kwa sababu wanapochukua mikoba wanafanya vizuri. Sisi kuna nyakati zinaondoka, tunaondoka kwenye mchezo, kuna siku hatutasikika tena, wataendelea vijana, watakuja na wengine. Kwa hiyo
Kwa sababu hata ninyi pia walikuwepo wengine walifanya vizuri sana, mmewakuta.
sisi tunakuta watu hawatangaza. Sasa mimi nimemkuta Charles Hilal anatangaza mpira baruani. Ndio kwanza tu baruani juzi katangaza AFCON. Na unakuta ndo magwiji ambao tunakuta kina Nurudini wanatangaza kidogo, ameingia ametoka. Kwa hiyo kuna mimi nitaingia nimetoka, na muda nitayuka kabisa sipo.
Wanaambia bwana wetu bwana basi bwana na wewe basi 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 natosha, huwezi tena na kasi imeshuka. Umeona? Kwa hiyo leo burudani itakuwa nzuri. Kilwa Finest, Ghalib Mzinga yuko pale. Watu watapata burudani Azam Sports 1 HD na walipie kisimbuzi 25,000 tu kingamuzi cha Azam unalipia unapata burudani. Kwa hiyo mechi itakuwa ni nzuri sana, lakini naamini Yanga anaweza kushinda hii mechi, ana 60% za kushinda game.
Sawa, wakati unazungumza kuhusiana na kwamba Mpenja sasa hivi anatangaza sana mechi za Simba ama Mzinga sasa hivi kwa sana mechi za Yanga, kuna kitu kilikuwa kinanijia kichwani. Sababu hiyo ni kitu ambayo hata sisi inatukuta kwenye kuripoti mechi.
Inaturipoti yeye kwamba wewe mbona unaenda sana
Yes, kuna kipindi nakuwa nazunguka sana na wananchi inaniangukia hivyo. Unakuta kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia wewe baki na Yanga yako huko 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 usije. Lakini kuna kipindi pia unajikuta kwamba ratiba imekuangukia sana, unazunguka na wanalunyas, wana Simba. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga atakwambia wewe baki na Simba yako huko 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 hatukutaki.
na Yanga na wenyewe.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunakutana navyo, sio tu kwa watangazaji, hata sisi maripota tunakutana navyo, lakini mwisho wa siku inabidi mashabiki ama wadau pia mtuelewe na sisi kwamba ni ratiba tu unakuta imekuangukia, sio kama umejipangia wewe mwenyewe. Huwezi kujipangia, ofisi zinaongozwa na mambo pia na taratibu za ofisi, kila kitu, kwa sababu kila ofisi ina utaratibu wake, mifumo na sheria zake, maisha kwenda hivyo. Tumezungumza mengi hapa na Mpenja, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana Malkia Mzungu, nashukuru kwa kupata nafasi ya kuhojiwa na wewe. Ni bahati. Ni bahati.
Kwa nini tena jamani?
Unahojiwa na mtangazaji mkubwa. Kila mtu ni ndoto kuhojiwa na mtangazaji mkubwa. Na wewe ni mtangazaji mkubwa, one of the best.
Bado najitafuta.
No. One of the best presenter na maripota so far tuliokuwa nao, especially wanawake wa mama. You are there kwenye top 3, mimi umo. Sisemi ni namba ngapi, lakini uko katika na kudeclare interest kwangu mimi, you are the best number 1 reporter wa sports kwenye hawa dada waliopo sasa hivi. Sio kwa sababu mimi ni kiongozi wako.
Au kwa sababu mimi ni
Lakini ukweli si watu wanaona bwana. Watu wanaona. Ukikaa pale utaona tu watu wanavyokubali. Na ukiona watu wanakukubali kwenye kazi yako, wallahi jambo la kwanza ukiamka mshukuru Mungu. Sio kila mtu anakuwa anapewa kibali cha kukubaliwa. Wako watu wengi wanafanya vizuri pengine kuliko sisi, kuliko wewe, kuliko mtu yoyote, kuliko Yusufu nyuma ya kamera, lakini hawajapewa kibali. Kwa hiyo Mungu ndo anatoa kibali kwamba now ni time kwa Jeni Kishai. Kwa hiyo yule anayekupa kibali unatakiwa kila ukiamka umshukuru, na kila unapoamka unatakiwa utamke neno moja muhimu sana. Wewe ni Muislamu, bismillah rahman rahim, tamka lile. Na sisi wa Kristo wasema naianza siku kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Then unaondoka kwanza. Afu jioni wewe ukifika pale usema alhamdulillah. Sisi tuna namna yetu tunazungumza. Mimi pia ni mtu mchungaji bwana mimi.
Jamani.
Mtu usio na wasiwasi.
Sawa bwana Mpenja, pumzika.
Au nikuombee majini?
Kwani mimi nina majini?
Labda kama yapo majini yanaweza kayopo kwenye kazi yako, watu wakakutupia majini bwana. Ukawa ukitaka kwa sababu useme niko hapa na ripoti mechi ya Yanga, naingia mechi ya Simba.
Watu wanakuja kukupopoa, umeona? Tulisema umeona sasa yuko kwenye mechi ya Yanga anasema Simba, yuko kwenye mechi ya Simba anasema Yanga.
Umeona? Nakuombea vizuri. Nakuombea vizuri, nakupa na mafuta ya upako. Unapaka unakuwa vizuri. Hakuna mtu anakugusa.
Sawa, mimi nishukuru sana.
Nakushukuru, yeah.
Asante sana. Tumezungumza vitu vingi sana na Baraka Adson Mpenja, ikiwa yeye ni senior commentator kutoka Azam Media Limited na mkurugenzi mtendaji wa Mpenja TV pamoja na Mpenja Barber Shop. Leo niko na mmoja hapa, bosi wangu, lakini tukiwa hapa bosi mimi. Au sio bana?
Uko sahihi.
Bosi mimi hapa. Tumezungumza mengi ya kimichezo, kubwa zaidi ni kwenda kutangaza mtanange wa ligi kuu ya NBC, wagosi wa Kaya Coastal Union wakiwakaribisha wanalunya Simba Sports Club katika dimba la Mkwakwani. Ni Machi 9, yani tunazungumzia kesho saa 12 jioni katika dimba la Mkwakwani. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote. Tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV na tunadhaminiwa na Mpenja Barber Shop. Hii ni saluni bora kukupa muonekano bomba na wa kipekee zaidi. Medali Motors, hii ni kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza.